Na mikopo hii imefikia mikoa 18 Tanzania bara, ambayo ni Dar es Salaam, Arusha, Morogoro, Pwani, Geita, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Kagera, Mara, Shinyanga, Tabora, Singida, Manyara, Kilimanjaro, Simiyu, Kigoma pamoja na Katavi. Kwa hiyo bado mikoa kadhaa, lakini huko nako pia tutakwenda kupiga makelele na kuhakikisha kwamba wasanii wa huko pia wananufaika na fursa hii adhimu ya Mheshimiwa kipenzi Rais wetu. Kwa hiyo katika eneo la muziki tulisema ya kwamba tumewezesha miradi 78 na thamani yake ya uwezeshaji ilikuwa bilioni 1.246. Miradi katika eneo la muziki ambao ni 78 tumewezesha kwa ujumla wake bilioni 1.246. Na katika eneo la filamu ilikuwa miradi 90, tunakumbuka? Kwa tumewezesha shilingi bilioni 1.329. Hilo ni eneo la filamu. Katika eneo la ufundi ni miradi 103 ambapo thamani yake ni bilioni 1.550. Eneo la maonesho miradi 65 yenye thamani ya shilingi milioni 759. Lugha na fasihi miradi 23 yenye thamani ya shilingi milioni 365. Kwa hiyo jumla ya miradi yote na thamani yake ni bilioni 5.250. Ndugu zangu wanahabari, kwa hiyo twende katika eneo lingine kuona ni kitu gani exactly ambacho Mheshimiwa Rais kafanya katika sekta husika. Tunaanza na eneo la muziki. Nimezungumza hapo awali, katika muziki tuliwezesha miradi 78 ya thamani ya shilingi bilioni 1.246. Kwa hiyo katika eneo hili tumefanikiwa, serikali imefanikiwa, Mheshimiwa Rais wetu amefanikiwa kununua vifaa vipya na vya kisasa kwa studio 42. Vifaa vipya na vya kisasa kwa jumla ya studio 42. Studio hizi ni kwa ajili ya kuzalishia muziki tu, sio filamu. Hawa ni composers. Kwa hiyo uwepo wa studio hizi, ndugu zanguni, umesaidia kuondoa adha na gharama kwa wanamuziki wetu kuzalisha kazi zao nje ya nchi. Studio hizi za kisasa zimewahamasisha wasanii mbalimbali kutoka nje ya nchi kuja katika nchi yetu kwa ajili ya kuzalisha kazi zao. Ndugu zangu, tuongee kweli. Kwa sasa hivi zile ruti za wasanii kwenda nje ya nchi zimepungua kabisa. Na mnaposikia msanii amekuja katika nchi yetu, amekuja kwa ajili ya kutumia studio hizi kwa ajili ya kuzalisha kazi zake. Na kupitia hapo tunafanya kolabo. Na kupitia hapo anatumia mandhari ya nchi yetu kwa ajili ya kutengeneza au kushuti video za nyimbo zao. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, hivyo studio hizi zimekuwa ni chanzo cha mapato ya fedha za kigeni na kuongeza ujuzi kwa wasanii wetu wa ndani pamoja na kubadilishana uzoefu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 07663486.
52. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.